Ni matumaini yangu wikendi yako inakuendea vema. Ujambo na karibu kwenye habari za michezo. Ni mimi msomaji wako Kelfa Rodri. Nikupe tu baadhi ya mechi mbalimbali ambazo zitagaragazwa wikendi hii, ambapo kwenye Kenyan Premier League KCB itamkaribisha Murang'a Seal ugani Ulinzi Sport Complex mwendo wa saa 7, huku saa 9 Posta Rangers ikiwakaribisha Kenya Police ugani Kenyatta Stadium huko Machakos. Nayo saa 6 hiyo hiyo Shabana wamkaribishe Kariobangi Sharks ugani Gusii Stadium huko Kisii. Saa 10 kamili itakuwa zamu ya Ulinzi Stars kupimana nguvu na mabingwa watetezi wa ligi hiyo Gor Mahia ugani Ulinzi Sport Complex Stadium. Kwenye England FA Cup ni kwamba Liverpool itakuwa na kibarua cha kulipiza kizazi dhidi ya Wolves mwendo wa saa 5 kamili ugani Anfield, huku kesho Jumamosi Arsenal ikicheza na Mansfield mwendo wa saa 9 na dakika 15, huku Wrexham wakikaribisha Chelsea yake Liam Rosenior na Cole Palmer mwendo wa saa 2 na dakika 45, huku saa 5 kamili Newcastle United yake Osla ikimenyana na Manchester City mwendo wa saa 5. Kwenye Spanish La Liga ni kwamba Real Madrid itamenyana na Celta Vigo mwendo wa saa 5 kamili, huku kesho Jumamosi Osasuna ikicheza na Mallorca mwendo wa saa 10 kamili. Saa 12 na dakika 15 itakuwa zamu ya Girona kupimana nguvu na Levante, huku Atletico Madrid yake Diego Simeone ikicheza na Real Sociedad mwendo wa saa 2 na nusu. Nayo Barcelona yake Yamal yake Lewandowski ikimenyana na Athletic mwendo wa saa 5 kamili. Kwenye France Ligue 1 ni kwamba PSG itamenyana na Monaco leo mwendo wa saa 4 na dakika 45, huku kwenye Italia Serie A Napoli ikicheza na Torino mwendo wa saa 4 na dakika 45. Kwenye Germany Bundesliga ni kwamba Bayern Munich itamenyana na Borussia Mönchengladbach mwendo wa saa 4 na dakika 30. Kwenye Saudi Arabia ni kwamba Al Ahly itamenyana na Al Ittihad, huku Al Hilal ikipimana nguvu na Al Najma, nayo Al Khaleej icheze na Al Hazem. Al Taawoun itapimana nguvu na Al Fateh. Nikupe uhamisho wa wachezaji ambapo taarifa kutoka kwenye shirikisho la soka duniani almaarufu FIFA inaonyesha kuwa Kenya ni miongoni mwa nchi zilizonufaika zaidi kwa uuzaji wa wachezaji wa kiume nje ya nchi, huku ikisemekana kuwa Kenya imekusanya zaidi ya dola 16. Kwenye uhamisho mwingine ni kwamba Frank Odhiambo amehama kutoka kilabu cha Duragen kwenda Gor Mahia, huku Timothy Ouma akienda kwa mkopo klabu cha Lech Poznan kutoka Slavia Prague kwa msimu mmoja. Etoile du Sahel ya msajili Alphonse Omija kutoka Gor Mahia, huku Nairobi ikipata huduma za Manzuro Okwaro kwenda Reims B, huku ikiarifiwa Gor Mahia imeweza kusajili zaidi ya wachezaji 11 wapya ikiwemo George Amono na Ebenezer Odukwao kutoka Ghana. Kutoka viwanjani leo tuko sasa. Jina langu ni mie Kelfa Rodri.